Karibu sana kunako tetesi za soka barani Ulaya. Leo ni siku ya Ijumaa, siku ya 10 ya mwezi wa 4 2026. Karibu sana kunako tetesi za soka Ulaya, ambapo kubwa zaidi tunaambiwa Arsenal, Manchester United na Chelsea wameingia vitani kumwania Rogers. Mimi ni Ali Swaleh Mshana na hii ni Talent Media. Karibu sana. Kiungo wa Aston Villa na timu ya taifa ya England Morgan Rogers anatarajiwa kuwa kitovu cha vita kubwa ya usajili katika majira haya ya kiangazi baada ya Arsenal, Manchester United na Chelsea kuonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo mwenye miaka 23. Lakini mbali na hapo, Bayern Munich pia wameonekana kuvutiwa na Rogers na wanaweza kushindana na klabu za ligi kuu England kumsajili mchezaji huyo. Lakini klabu ya Juventus wana matumaini makubwa ya kumsajili kipa wa Brazil Alisson Becker kutoka Liverpool, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 33 akiripotiwa kuwa tayari kuhamia Serie A, lakini bado haijatajwa ni timu gani ambayo anaweza kuelekea kule. Naangalia umri wake amelingana pia na Mohamed Salah ambaye pia ametajwa sana kuhusishwa na timu za Uarabuni huko. Sawa, lakini wamiliki wa Liverpool Fenway Sports Group wanaamini kuwa kocha Mholanzi Arne Slot ataendelea kuiongoza timu hiyo msimu ujao licha ya timu hiyo kupokea kipigo kingine wiki hii. Sawa, lakini Aston Villa ni miongoni mwa vilabu vinavyotarajiwa kuwania saini ya kipa wa Manchester City na England James Trafford ambaye ana umri wa miaka 23. Trafford ameonyesha kiwango kizuri sana. Tumeona hata pia jana baadhi ya timu zikimhitaji. Sawa, sasa tukienda pale Chelsea, Enzo Fernandez pamoja na wakala wake wameiomba radhi Chelsea kufuatia kauli alizotoa kiungo huyo mwenye miaka 25 akiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Argentina kuhusu uwezekano wa kuhamia Real Madrid. Sawa mtazamaji, bado tunaendelea kuzitazama tetesi za soka barani Ulaya. Tuendelee kuangalia taarifa zinatuambiaje. Twende hadi Uhispania kunako klabu ya Real Madrid ambapo tunaambiwa wanafikiria kuongeza juhudi za kumsajili winga wa Bayern Munich na Ufaransa Michael Olise mwenye umri wa miaka 24 ambaye pia ameonekana kuwindwa sana na klabu ya Liverpool. Tukisalia Liverpool, tunaambiwa Liverpool na Manchester City wameungana na Arsenal katika mbio za kumsajili mshambuliaji mwenye umri wa miaka 19 Bayer Leverkusen na Cameroon Christian Kofane. Ndio inawezekana mfahamu, lakini Leverkusen anakichafua kweli pale. Cha kuitazama pia. Lakini Nottingham Forest bado hawajapokea ofa rasmi kwa ajili ya kiungo wa England Elliot Anderson mwenye miaka 23, lakini wanatarajia kupokea ofa hiyo kabla ya kuanza kwa fainali za kombe la dunia la mwaka 2026, huku Manchester City na Manchester United zikionyesha nia ya kumsajili. Elliot amekuwa moja kati ya vivutio sana. Sawa, tuhitimishe tetesi za soka sehemu ya kwanza hii kunako klabu ya RB Leipzig ambapo tunaambiwa klabu ya RB Leipzig na beki Castello Lukeba wamekubaliana kuwa mchezaji huyo ataondoka majira haya ya kiangazi, huko Arsenal, Chelsea, Liverpool na Manchester United zikimfuatilia kwa karibu sana. Bana, mimi nahitimisha tetesi za soka kwa sehemu ya kwanza. Hii ni Talent Media, mimi ni Ali Swaleh Mshana. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.